Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana na kupeana update zote ambazo za trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto kutoka 255, maana yake kutoka nchini Tanzania, lakini kwa sasa yupo Lagos, Nigeria, akiwa na harakati zake za mziki, japokuwa kuna watu wanasema kwamba ameenda kwa mabwana, wengine wanasema kwamba ameenda kufanya hiki na hiki, mara kuonekana na Korede Bello ameenda kwa ndo mpenzi wake. So unajua zile watu wana mambo ya ajabu sana. Watu unajua Watanzania tunapenda kufikiria sana negative kuliko positive. Tunapenda kufikiria vitu ambavyo sio vizuri, sio vitu vya faida. Kama tunavyojua toka jana aliweza kutusanua akiwa kule Nigeria, na mashabiki zake wakafurahi, wakasema kwamba sasa hivi Hamisa Mobetto ameamua kufanya kazi. Hamisa Mobetto ameamua kupambania taji lake mwenyewe kwa nguvu zake zote, anatafuta connection kuweza kufika mbali zaidi, na ni kitu kizuri sana. Usisubiri fursa ikufuate. Sometime amka mwenyewe ukaipiganie ndoto yako uweze kukamilisha. Usikae kila siku upo nyumbani ukitegemea kwamba one day nitafika huko nakotaka. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa zaidi, sometime fursa ifuate. Unakuhisi kwamba hivi naweza nikafika sehemu fulani nikafanikiwa katika maisha yangu, basi nenda kule kule, mambo yanaweza kubadilika. Usiogope kujaribu vitu. Binadamu tatizo huwa tumejengewa hofu, na ndio kitu kikubwa ambacho kinatufelisha sana wanadamu wengi, kujihofia mimi nitaweza. Hicho kitu kwa kweli inakuwa sio kizuri. Ile neno mimi nitaweza katika maisha yako kuliondoa na ukaamini kwamba kila kitu mimi naweza, hakika utaweza. Kwa sababu kama kuna wengine wanafanikiwa na wakafanya kitu fulani na kikafanikiwa kikubwa, kwa nini wewe usiweze? Kwa hiyo mwanadada Hamisa Mobetto kuonekana yuko Nigeria, anaamua kufanya kazi kwa kupambania ndoto zake. Na anaamua kufanya kazi kuonyesha kwamba mimi na mimi nataka nifike sehemu ambayo naweza kutaka, nitakuwa naonekana na watu watakuwa wananiongelea kwamba Hamisa ni mdada ambaye ni mpambanaji, kafika sehemu fulani. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video moja. Acha nikuwekee kwanza video ione, alafu tuone aliandika nini. Kabla kutoka kuangalia hiyo video, Hamisa Mobetto akaja kusema kwamba have you seen the state of her body? Anasema kwamba have you seen the state of her body, afu akaweka emoji fulani, akaweka alama ya kuuliza na akasema kwamba madi, akaweka emoji fulani ya kulia. Kwamba have you seen the state of her body, afu akaweka madi. Baada ya kusema hivyo, comment akawatag hapa ambao watu wamemvalisha vitu kama vile outfit na mtu wa makeup, waliohusika mambo ya makeup Mr. Wataja, lakini ndo ni baadhi ya vitu ambavyo aliviweka kwenye posti na comment zake zikawa ni nyingi sana. Baada ya kusema vile, huyu hapa asema kwamba dawa imeingia. Anasema kwamba jamani, kwani masaa ya huko na huku kwetu ni sawa? Anasema kwamba ola mami, anasema kwamba ola mami, anasema skin, anasema kwamba anasema twin, okay, anasema twin, yani maana yake pacha wake, sasa ni pacha wake na Hamisa. Huyu baada ya kusema twin, huyu hapa ni Diana Marua, mke wa Bahati. Baada ya kuja kusema kwamba skin ni moto. Huyu akaja kusema kwamba Diana, nimetoka kukuona TikTok, sijui uko US, sijui uko US, huyo dem anawadansia da, sijui anaandika nini. So, Diana, we want you to shine with Mobetto Styles soon, she know what exactly you want. Anasema kwamba twin, anasema wow. Hamisa Mobetto akamjibu, anasema kwamba you art it honey. Huyu anasema kwamba tunakupenda, anasema kwamba Mobetto, anasema kwamba so fire, anasema this outfit is fire. Anasema maskini Richard siku hizi haonekani, maanake Rick Ross. Anasema kwamba mama da umependeza my love, anasema kwamba you are so sweet. Anasema kwamba nime miss comment za Rick Ross jamani, hata sizioni jamani siku hizi. Anasema kwamba beautiful outfit, wanasema kwamba gain, wanasema kwamba beautiful, wanasema anajikuta hafi hapo jamani. Anajikuta hafi. Kwani amesema Hamisa yeye hafi bana, mauti yakimkuta yanamkuta yeyote. Na mimi na yeye Hamisa anaishi kwa kujua kabisa kuna mauti, ipo siku tutatangulia mbele za haki. Wanasema kwamba tuna jamani, wanasema no, mama. Wanasema kwamba yes, mrembo sana wewe Mobetto ni hatari. Anasema so beautiful. Wanasema kwamba my woman, wanasema kwamba mad. Wanasema kwamba looking good. Wanasema kwamba sin ex wangu. Haya bana. Wanasema kwamba you never stop, do you. Anasema kwamba damn. Wanasema kwamba Nigeria wetu. Wanasema kwamba da vipi shemu wetu midevu, mbona siku hizi hatumuoni?
Wanasema kwamba kijana wetu toka Ulaya ana reply saa ngapi jamani? Hatutaki, tumemiss comment zake jamani, hatutaki comment za ukipuzi. Umependeza mwali wangu Hamisa Mobetto, hongera sana. Anasema kwamba kila mama tuue kabisa. Anasema kwamba mama wewe ni moto. Anasema you're looking so amazing. Anasema kwamba welcome to Nigeria, Hamisa Mobetto. Anasema kwamba kwani yule mwenye utambi wake kama nungunungu wa USA ilikuwaje? Alisha kublock au ilikuwaje shogangu? Mbona sielewi siku hizi haji kucomment. Anasema kwamba nani anategwa tena hii jamani? Mbona nani anategwa tena hii bongo jamani? Du, Hamisa utatuua mwaka huu. Anasema kwamba Mobetto, wanasema kwamba you never disappoint us. God's grace in motion. Anasema best amongst her peers. I hear you. Keep on keeping, keep on keeping. Anasema kwamba Rick Ross is happy. Anasema kwamba Mrs fulani mtarajiwa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika maisha yako ya mahusiano. Anasema kwamba my baby, roho yangu, tunakupenda sana Hamisa Mobetto. Comments ni nyingi sana kikweli kwa Hamisa Mobetto akimsifia kwamba kapendeza, outfit imekaa poa, vitu kama vile manake unyamwezi fulani. Huyu ni mtu wa fashion jamani, mwana mitindo pia. Kwa hiyo hata kama anapovaa nguo lazima kidogo aiangalie mara mbili mbili, je, hii itakaa, itasimama, itakuwa kwenye mstari mzuri, vitu kama vile. Ndio maana wanamsifia kapendeza sana. Huyu anasema kwamba okay, step our next. Anasema kwamba is a car branding. Anasema kwamba damn you're beautiful. Anasema kwamba tunyoshe baby. Anasema habari za Nigeria Hamisa, umeamkaje? Anasema kwamba binti wa mama kama mama, nilivyokuambia. Anasema sanitizer wana Simba, nisha post kwenye peji yangu tayari, nendeni mkaangalie, kuna kituko huko, naombeni. Okay, wanasema kwamba home girl, wanasema kwamba Hamisa kaja akamjibu home girl, nimekumisi. Wanasema kwamba bi mzuri. Wanasema kama have you seen the state of her body? Wanasema kwamba mama umependeza sana. Anasema if minding your business was a person, I truly enjoy your lifestyle Misa. God bless you. Wanasema kwamba kwani huendagi kujisaidia. Anasema have you seen the body of have you seen the of her burdens, ndio nini anaandika. Anasema kwamba sijui Diamond anafeli wapi, kabeba hili toto, kubeba hili toto zuri kama nini, anahangaika na vibibi vimechoka, alafu anatuambia ndo mwanamke mzuri. Wanasema kwamba okay, Hamisa tunakupenda. Anasema kwamba umependeza my dada. Okay, anasema kwamba leo umebugi. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Kwa taarifa nyingi zaidi tukutane, lakini usisahau kusubscribe kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya 2gether Online.